Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Siku chache hapo nyuma kidogo basi nilikuletea habari kuhusiana na ugonjwa wa corona ambapo uliweza kumkumba mtu mzima kutokea pale WCB, namzungumzia Mendez au Sallam SK ambaye ni meneja wa pale WCB anayesimamia mchongo mzima wa WCB. Sasa kufuatia basi tukio hilo hapo la Mendez kuweza kupatwa na virusi vya corona, ambapo alituthibitishia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram na sisi tukakusogezea hapa hapa kupitia Public Media, ambapo basi wagonjwa walikuwa hawajawa kwa idadi ambayo tunayo sasa hivi ambayo imeweza kuongezeka. Lakini siku hii hapo ya leo basi nitaweza kukusogezea hali inayoendelea kwa mtu mzima Sallam SK kutokea pale Usafini WCB, ambapo ametuelezea maendeleo yake kwa sasa yamekaa vipi. Hii hapo ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe all the way from Public Media. Pia nitoe shout out kwa wewe na kwa wanangu wote ambao mmeendelea kusubscribe, kwani mmetisha kinoma noma. Kwa nini nasema mmetisha? Kwa kuwa mnajihakikishia kupata habari kupitia sisi hapa Public Media. Nitoe tu shout out nyingi nyingi kwako, lakini tu mara baada ya kusikiliza mchango mzima na habari kamili, usisahau basi kudropisha comment yako kwa kile ambacho utakuwa umekielewa, lakini pia kushare kwa wana wengine ambao unatamani basi na wenyewe waweze kusikia ama kuelewa na kutambua habari hii hapa. Of course imekaa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram Sallam SK anaotumia @salam_SK ametupostia picha kisha akaandika alhamdulillah, inaendelea vizuri, zimebaki siku chache kuweza kuchukua vipimo tena kuona kama nipo negative au positive. Nashukuru kwa dua zenu wote, asanteni sana, na pia niwashukuru madaktari wote waliopo bega kwa bega na sisi tuliopo kwenye kituo. Of course ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Sallam SK. Kwa hivyo maendeleo yake ni mazuri na anasubiri basi siku ambazo wamepewa wagonjwa hao. Kuna siku ambazo unapewa then unapimwa kuangalia kama vile virusi vimedisappear au bado vina survive katika mwili wako. Lakini kama mgonjwa wa kwanza tuliompata Tanzania, Bi Isabella, kama vile tulivyoona kutokea kule Arusha, basi Bi Isabella yeye alipimwa mara ya kwanza akakutwa positive, then akawekwa kwenye eneo husika akawa anahudumiwa. After hapo basi juzi amepimwa na amekutwa ni negative, yani hana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kikiwaiwa basi kinaweza kudisappear. Kwa hivyo umakini tu uendelee ili siweze kupata. Lakini Sallam SK anaendelea vizuri. Na kwa upande wa Diamond pamoja na timu yake nzima ambao walikuwa wamesafiri kuelekea Paris, basi hata wenyewe bado wanamalizia siku zao chache then waweze kupimwa tena kuangaliwa kama ni kweli hawana, maanake vipimo vya kwanza vilitoka kwamba hawana maambukizi. Lakini mara baada ya hapo wenyewe akajiongeza, akachukua timu yake nzima, madansa wake, mpiga picha wake, lakini pia tulimwona Liza alikuwa katika msafara huo, Kenny au ni maproducer pia wenyewe walikuwa katika msafara huo, then wakaamua kujichukua na kwenda kujitengea eneo lao wenyewe peke yao. Ndani ya siku 9 walitakiwa kukaa kule ili kutimiza zile 14, then wafanyiwe tena vipimo waangalie kama wako sawa. Kwa hivyo zimebaki siku chache sana, then watachekiwa kuangaliwa afya zao kweli ni sawa, ili waendelee na mishe zingine za hapa town. Dropisha comment yako hapo kuendelea kuwatakia pole na kuombea wale wote ambao wamekumbwa na virus hizi, basi ziweze kudisappear basi na kila kitu kiendelee, kwa kuwa tunaona mataifa wenzetu kama Italy hali ni mbaya, hali ni tete. Kwa hivyo chukua tu tahadhari, serikali yetu imejipanga kinoma noma. Chukua tahadhari, kunawa kila wakati, usisubiri tu wakati wa kula na kutoka chooni ndio unawe. Unaposhika tu kitu basi hakikisha kwamba ukikitua tu unanawa kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya afya yako yanakuwa sawa. Usijiaminishe sana na kusema kwamba corona haipo. Corona ipo, cha msingi ni kuchukua tu tahadhari kabla ya hatari. Hii hapo ni Public Media, kama nilivyokuambia mimi ni Queen of social media, Ray Kavishe all the way from Public Media Entertainment Headquarters. Cha msingi na cha muhimu tu, endelea kujoin na sisi, usisahau kusubscribe. Till next time, nikwambie tu bye bye.